Na hivyo ndivyo ambavyo mnyama mkali kwelikweli amekwenda kuzimaliza 90 dakika, lakini pia amekwenda kuzimaliza zile 30 dakika ambazo kwa umoja wake zikawa dakika 120. Suleiman Mwalimu Gomez yule yule wa jana wa juzi ndiyo wa leo, hatimaye anaupiga mwingi mnyama wa kimataifa, mnyama nguvu moja, mnyama amerejea tena na kubeba kikombe dhidi ya Young Africans. Hakika mambo ni mazito kweli kweli. Basi ungana nasi bwana Sako Kobako ili usilele uchambuzi jadidi kweli kweli, baada ya kushuhudia Yanga kipasuka kipigo chembamba cha bao 1-0. Hii inaitwa mwana ukome, sitaji mazoea. Niko nao hapa wachambuzi wa dhamu, yuko Lugano Israel, lakini pia yuko Dominic Salamba. Utakwenda kusikia maoni yao juu ya hiki ambacho tumekishuhudia, lakini kwa kwanza tunaanza na mkongwe Dominic Salamba. Uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa ndugu yangu.
Uzima unao?
Uzima niko nao na wala silalamiki.
Hili ni jambo la kumshukuru Mungu.
Jambo zuri kabisa ndugu yangu.
Bwana Lugano Israeli, bila shida na wewe pia afya yako ni njema eh?
Hakuna malalamiko.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah, kabisa.
Itakiwi kuwa na malalamiko.
Yeah.
Bwana Dominic Salamba, tunaanzia kwako. Simba amecheza vizuri kweli kweli, binafsi nimeona namna hiyo. Amecheza kwa kiwango bora mno ukilinganisha na ile Simba ambayo ilikuwa inafungwa fungwa na Young Africans. Leo Simba ametuonyesha kitu kizuri, lakini dakika za jioni Yanga wanashindwa kukaza, wanaruhusu kupatikana kwa mkwaju wa penalty ambao Suleiman Mwalimu ameandika goli la kuwapatia Simba kombe hili la Muungano mwaka wa 2026. Binafsi nini hasa ambacho umekiona na nini hasa ambacho una cha kuzungumza kwenye haya mashindano baada ya kutamatika?
Nafikiri nilizungumza hata kabla ya mchezo wa leo na katika mechi ya Simba dhidi ya Mlandege.
Okay.
Nilisema kwa mara ya kwanza mchezo wa Simba na Yanga na kwenda katika mizania iliyokuwa sawa. Kwa maana kwamba Simba wameongezeka intensity kwa hali ya juu na Simba ameanza kuwa second, kuweza kuwa ni first team na Yanga anaanza kwenda kuwa ni underdog au second team.
Very sure. Ndio. Second.
Na utofauti uliopo sio kwenye ball possession, tofauti uliopo ni kwenye intensity ya mchezo. Yanga wanapoteza fitness, wanapoteza mbinu. Ukiangalia benchi la ufundi katika mechi ya leo hii lilishindwa kujua nini inafanya. Kipindi cha kwanza alianza vizuri, lakini baadaye anakuja anafanya sababu ambazo hazina uwiano. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba ukiangalia Yanga imeporomoka kwanza kuanzia kwa benchi la ufundi, benchi lao haliko sawa. Kama wangekuwa wana maamuzi ya haraka, wana michuano mikubwa, yule mwalimu hawakustahili kuendelea kuwa naye.
Yes.
Na hata kipindi kile ambapo tulikuwa tunazungumza kwamba kocha hayuko vizuri, si kwamba tulikuwa tunazungumza kihisia, tunaona ambacho kinaendelea, sio mwalimu ambaye anaweza kaivusha timu.
Okay. Ndio.
Mechi ya kwanza amepuruchuka Zanzibar, imekwenda imetoka bila bila, ni mechi ambayo alikuwa anafungwa, leo hii tena anapoteza.
Yeah.
Lakini pia kuna baadhi ya nyota wamebakia wana majina tu kwa upande wa Yanga.
Okay.
Ukiangalia impact ya mtu kama Pacome haipo kwenye timu, lakini imebakia tu kucheza kwa experience na kwa mazoea, lakini amekuwa akiwakosti sana.
Okay.
Angalia makosa ambayo wanafanya viungo, angalia makosa ambayo wanafanya kama kina Mwamnyeto. Kwa hiyo imebakia kuwa na timu ambayo ina wachezaji wakubwa, lakini ubora wao umeporomoka kwa sehemu kubwa sana, huku Simba wakiwa kila siku wanachaji.
Yeah.
Kwa hiyo nilichokiona ni kitu ambacho binafsi hakijanishangaza. Ndio nilizungumza kwamba sioni goli ikitokea kwa sababu Simba wana changamoto kwenye eneo la umaliziaji, lakini si kwamba wao walikuweza kuconcede goal.
Okay.
Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba alideserve kuweza kushinda, ameweza kuidominate Yanga, walikuwa wakishambulia washambulia vizuri, na hata mechi ya tarehe 3 kama mambo yatabakia hivi, bado Yanga wana capacity kucheza na Simba.
Okay.
Yaani huo ndio ukweli.
Okay.
Yaani kile kibao kimegeuka. Yanga timu ya kubatwa na Simba kwa sasa hivi hawana. Huo ndio uhalisia.
Na tatizo kubwa la Young Africans ni kocha pekee ama wachezaji pia na wao labda wametumika kwa muda mrefu sana Salamba?
Kocha hayuko vizuri, lakini na management ilibuki kwenye usajili.
Okay.
Hii sajili zao za misimu miwili ya mwisho hii ni sajili za mchongo. Sorry for that, ya mchongo, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi ambao wamewasajili hawana impact.
Wameboronga, okay.
Leo angalia kina Buba, waangalia kina Depu na wengine wengi. Ilitegemea unapokuwa na wachezaji wengi wazuri.
Yeah.
Leo hii anapotoka Mudathir Yahya, anaingia mchezaji mwingine ambaye ana kitu kikubwa zaidi ya Mudathir Yahya.
Okay.
Anapotoka Maxi amechoka, anaingia mwingine ana kitu kikubwa zaidi ya Maxi. Unakwenda kumchukua Sinki beki wa kigeni, anakuja anakosa namba mbele ya kina Mwamnyeto ambao ana makosa mengi.
Yeah.
Lengo la kufanya usajili kwamba okay, Mwamnyeto ana makosa.
Yeah.
Kwa hiyo utakwenda kuongeza mtu ambaye anakuja kwenda beyond ya uwezo wa Mwamnyeto, uwezo wa Jobu na Baka. Kwa hiyo kimsingi shida ilianzia kwenye usajili.
Sawa.
Sajili zao ambazo walizifanya Hazikuwa bora msimu ule wa nyuma, msimu ndo kabisa wamepuyanga. Usajili ambao ni wa sio mzuri, usajili ambao hauko vizuri. Na hata kama ikitokea wanakwenda kutetea makombe walionayo, basi ni ubovu wa timu nyingine, na kwa sababu tayari walikuwa wametengeneza daraja kubwa la ubora baina yao na timu nyingine. Kwa hiyo mwalimu ameshindwa kutumia timu alionayo kwa sababu haipo katika ubora, lakini pia ukiangalia usajili haukuwa mzuri na baadhi ya nyota viwango vyao vimeshuka sana. Just imagine kwa kiwango ambacho anacho Edmundi ndio anakuja kuwa ni substitution ya kutegemewa ya klabu ya Yanga. Yaani Yanga anataka matokeo dhidi ya Simba ambao mbele na kina Luemba na kina Chama wale kwenda kumuinua
Sabu yenu ni Edmund John mchezaji wa kutumainiwa
ndio aje kupatia kwenye timu wakina Mwanengo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni Simba wamegundua makosa yako wapi.
ndio
Na katika usajili wa dirisha dogo wamekwenda kukidhi kile ambacho tulikuwa tunakizungumza kwamba walikuwa wanasajili kimchongo. Hasa ule mchongo ndio umeumia Yanga. Sasa Simba wameanza kuona kumulika. Kwa hiyo leo walideserve kuweza kushinda. Ni mechi ambayo itakiwa uweze kushinda, ni kama ambavyo watakiwa washinde mechi ya kwanza ya Zanzibar. Uwezo mzuri, defending nzuri sana, wanalinda vizuri, wanaweza ku absorb pressure, wanaweza kushambulia, ubora wa Chama, akili yake kubwa. Just imagine Chama huyo alikuwa Yanga akaonekana ana impact.
Afai. Ana impact kabisa.
Umeweza kuona ambacho anakuonyesha katika mechi ya leo hii.
Akili kubwa mno.
Akili kubwa. So, kwa hiyo so kila wakati inatakiwa ukimbie kwenye eneo kubwa, wakati mwingine maarifa Kwa binafsi nafikiri Simba tuweze kuwapongeza, wamecheza vizuri sana, lakini pia kubwa kabisa ubora wa waamuzi.
Very sure. Ndio.
Ni waamuzi ambao hawakuwa na hisia, waamuzi ambao wanakuja kucheza mpira wakijua hii ni mechi kubwa, watu wametoa fedha kuja kuangalia fainali. Lazima uwe una character tofauti unapokuwa mwamuzi wa fainali. Wangekuwa waamuzi wetu leo ungeshuhudia yellow card 7, 9, red card nyingi sana.
Na mechi ya leo ingekuwa na kadi nyekundu kama waamuzi wangekuwa wa kwetu.
Lakini mwamuzi
Nyekundu kama tatu hivi.
ametumia akili, ametumia sheria, ametumia busara. Kwa hiyo binafsi mwamuzi simdai. Kacheza katika kiwango cha hali ya juu sana. Kama makosa yalikuwepo, ndio maana ya makosa ya kibinadamu. Lakini sio wale waamuzi wetu. Kwa nafikiri kuna kitu waamuzi wetu wanatakiwa waweze kujifunza. Unaona, unakwenda unasajili mtu anaitwa Buba, anavaa usongo, alafu kumbe
Kama movie za zamani zile.
Alafu kumbe shughuli hamna mguni.
Shughuli mafu shughuli tunasema namna hiyo. Bwana waamuzi, nilitaka nikuulize swali lakini naona umenijibu vizuri. Umesema waamuzi wamecheza kwenye kiwango bora kweli kweli, na mwamuzi Aradeni kwenye fainali hizi amekuwa akizungumzwa sana mitandao ya kijamii wakati mechi inaendelea, kwa nini hatoi kadi au amezisahau nyumbani, lakini mwisho wa siku tukaona ikachomoka kadi kwa Prince Mpumelelo Dube. Nafikiri hapo hatuna shida wala shaka, tunaacha kando. Kabla sijaenda kwake Lugano Israel, nataka uniambie kumekuwa pia na mijadala inazungumzwa bana, kwani kuna changamoto gani kutumika kwa kinywaji labda kinachoonyesha si kama maji lakini kimewekwa kwenye chupa ya maji? Maana kumekuwa na gumzo. Dominic Salamba, utueleze kwa ukongwe wako, Simba ametumia maji yenye rangi ya zambarau, yani zile chupa za maji, kimiminika kilichokuwa kinatumika kina rangi ya zambarau, ina changamoto gani?
Hiyo sio issue. Sometimes kwenda uende hata Ulaya wanakunywa juice ya njano, nyekundu, ni juice, juice maji unakunywa, yani sio kitu kibaya. Yani watu wasipate pa kujifichia. Ngoma ilikuwa ngumu.
Kupigwa amepigwa, yani wasitafute mlango wa kutokea.
Wamepigwa, ngoma ilikuwa ngumu. Haupo.
Sijui Simba walitumia nini.
Hapana, hapana, leo Simba alikuwa bora.
Sijui zambarau zimebebwa kwenye chupa za maji, kwa nini wameweka? Na sasa kama juisi ingekuwa kwenye chupa ya juisi kama ilitengenezwa bwana, niambie kwako.
Ndio.
Uko jema kwanza Lugano Israel?
Mimi niko vyema kabisa.
Furaha yako naiona iko asilimia 70 hivi, 30 ndizo ambazo zimesalia kwenye furaha yako.
Hebu ongezea na asilimia 50 nyingine.
Kwa nini furaha yako imekuwa kubwa kweli kweli, Lugano Israel?
Sio kubwa, nimefurahi game kwa sababu ukiangalia vipindi ambavyo walikuwa wamegawana kati ya Simba na Yanga. Ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga alikuwa amedominate game. 51% kwa 49. Manake Yanga alikuwa na 51, Simba 49.
Kwa 49, very sure.
Na ukiangalia kipindi cha kwanza chote Simba walikuwa wameshindwa kabisa kumanage game.
Ndio.
Yanga wenyewe mpaka anapoteza mchezo kwenye mechi za kwa maana dakika za nyongeza inatokana na uzembe wa kutokutumia nafasi kipindi cha kwanza. Nafasi ambazo ipata Yanga on target kadhaa ambazo walizipata kipindi cha kwanza, na kuna mipira ambayo ilikuwa ni hatari zaidi. Namzungumzia kuna mpira ambao alipata Okello. Alishindwa kuendana na spidi ya kwenda kufata nini? Kufikia ule mpira. Lakini pia kuna baadhi ya matukio ambayo Yanga alishindwa kuconvert kuwa Yawe magoli.
Sawa.
Si unanielewa?
Sawa.
Lakini kama itoshi, pamoja na umiliki wa mpira wa Yanga, ikaja kwa upande wa Simba kipindi cha pili. Simba walibadilika. Sana sana kwenye dakika 70 hivi Simba kama wamebadilika, wakamanage angalau baadhi ya matukio. Kipindi hicho ndo kipindi ambacho tulikuwa tunafikiri pengine Yanga amewachia mpira Simba ili wao waje na mpira zile counter pressing. Yaani mara baada wao kupoteza mpira Simba, wao wachukue mpira waende kukimbia na mpira. Si umeelewa?
Yes.
Hasa pale wanapokuwa Simba amepoteza mpira. Lakini kumbe Yanga wakati huo baadhi ya wachezaji walikuwa wameshakata upepo. Si unaelewa?
Yes.
Kuna matukio ambayo walikuwa hawayafikii, lakini kitu ambacho walikimanage ni kuto kupeleka madhara upande wa eneo la Yanga.
Sawa.
Simba mara baada sasa ya mabadiliko, manake dakika 90 zilivyoisha, walivyoenda kuambiwa na mwalimu, bwana nendeni mkakaze, wale jamaa wanaonekana upepo umeshakata.
Ndio.
Dakika za nyongeza, kwa maana dakika 30 za kipindi kingine sasa, nje na dakika 90.
Sawa.
Kilichotokea ni nini? Yanga wakaonekana kabisa wamezidiwa kila maeneo. Simba wakawa wameongeza ubunifu, kuna baadhi ya mabadiliko ya baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana waliongeza chachu kwenda kushambulia. Aliingia Loemba, kuna baadhi ya wachezaji aliingia beki wa kushoto pia, Anthony Mligo. Kulikuwa na mabadiliko ambao waliyafanya Simba. Alivyoingia Loemba tukaona kuna mabadiliko eneo la kiungo cha Simba, hasa utulivu na kutoa zile pasi na mikimbio kuelekea katika eneo la hatari, kitu ambacho kikabadilisha sasa rhythm ya uchezaji wa Simba. Kwa upande wa Yanga tumeona mtu kama Pacome tayari kama alipoteza nguvu, alipoteza umakini mpaka akaja kutolewa. Mpaka kuingia kina Edmund John, maana yake kunaonekana kabisa wale ambao walikuwepo uwanjani walishindwa kuendana na speed ya mchezo.
Yes.
Lakini ukiangalia namna ambavyo Simba wameweza kucheza, ni kipindi ambacho kilishajigawa sasa, kipindi ambacho Yanga alikuwa shamekata upepo. Kama Yanga angekuwa ametumia nafasi zao mapema zile, pengine tungekuwa tunazungumza mambo mengine, kwa sababu Simba kipindi cha kwanza hawakuwa bora kabisa. Mimi nilizungumza kabla ya mchezo nikasema kwamba Simba ili kombe wanatakiwa walichukue, yani ushindi wa Muungano Simba ilikuwa ni haki yao wauchukue. Kwa sababu gani?
Yes.
Simba wamepitia vipindi vigumu sana ambavyo vilikuwa ni vya machozi na damu.
Okay.
Ambavyo vilikuwa ni kukata tamaa, kuvunjika moyo na kushindwa kabisa.
Ndio.
Lakini safari hii tunazungumzia Simba ambayo imepata sajili ambazo zina ubora. Lakini katika mchezo wa leo hii, kwa maana ya mashindano ya Muungano, wale wachezaji ambao walitumainiwa hawakufanya vizuri. Si unaelewa?
Yes.
Lakini kufanya vizuri kwa maana ya kuchukua ubingwa Simba inarudisha kwenye confidence momentum, mazingira ambayo anarudisha kwenye kujiamini tena. Kama Simba wangepoteza ili kombe na wasingeshinda mchezo, manake mchezo unaofuata ungekuwa ni hatari tena kwa Simba. Manake wangeanza kukumbuka yale matukio kadha wa kadha ambayo walikutana nayo, kufungwa mara sita mfululizo, kupoteza kwa maana ya makombe nayo kukosa mara nyingi, umenielewa?
Yes.
Kwa maana yake Yanga wangeendelea kutamba katika eneo lao la kuwatesa Simba kila wakati.
Okay.
Hiki kitu ambacho kimefanyika kwa Simba ni daraja sasa la kurudisha ile confidence kwa Simba na kuona kumbe inawezekana. Kwa hiyo hata vita tukirudisha hata kwenye ligi, inawezekana Simba kaenda kujiamini zaidi kwamba kumbe kinawezekana hata kombe ambalo kombe letu likawa bora. Kitu ambacho kitabakia kwa Yanga kwamba tulifanya shughuli zote, mapungufu ni yapi? Tunazungumza hapa, Salamba kazungumzia kuhusiana na ufiti wa wachezaji. Tulizungumza kipindi cha nyuma wakati Yanga inafanya vibaya, kulikuwa na shida za namna hiyo, si unaelewa? Inawezekana tatizo bado lipo, kwa sababu unapomtrain mchezaji hawezi kukamilisha dakika 90 akiwa yuko fiti. Maana yake kuna madhaifu ya mazoezi ambayo mnakuwa mnayafanya, si ndio? Mimi nilichokiona sasa hivi ni hali ya Simba kwenda kujiamini zaidi hata kwenye mchezo mwingine ambao unafuata.
Okay. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Lugano Israel naye anatupa tathmini yake fupi ya kwenye zile dakika zilizo katika 90 na zile 30, 120. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini nikwambie tu ya kwamba ndio hivyo tena, Simba bingwa. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba kama unaendelea kuenzeka, unahitaji batu, unataka nini, Bat Quality wapo, unaweza pia ukapiga simu ili mambo yawe.
Vizuri kwelikweli. E bana, kwa sekunde chache Steven Mapunda Garincha, nani man of the match kwenye mchezo huu wa leo? Mengi yamezungumzwa, lakini mchezaji ambaye amekufurahisha wewe ni nani leo? Malizia Steven Mapunda Garincha.
Ya mi kwangu mimi ukiniambia mchezaji ambaye ameweza kuwa na furaha kwa upande wa moyo wangu mimi nitakwambia Suleiman Mwalimu kwa sababu ndio mchezaji ambaye ameweza kusababisha furaha hii yote ambayo inakwenda Msimbazi. Lakini kwa namna ya kucheza, pongezi nyingi zitakwenda kwa Clatous Chota Chama.
Big brain kabisa.
Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa timu, lakini pia ukiangalia hata aina ya adhabu ambayo imepatikana ya pigo huru la penalty, isingekuwa utulivu aliokuwa nao Chama kwenye eneo la box, basi pale inawezekana hata ile penalty isingeweza kupatikana. Lakini utulivu aliokuwa nao, namna ambavyo ameweza kufanya, huwezi kumlaumu Edmund John kwa sababu mpira ulikuwa umefichwa kiasi kwamba Edmund John amerusha mguu, ameukosa mpira ukaenda kugonga katika mguu wa Chama, na Chama pale pale akawa ameanguka mithili ya mtu ambaye alikuwa ametegemea mguu ule ule ambao umeguswa, na moja kwa moja imekuwa ni penalty. Kwa hiyo ukiniambia mimi wachezaji ambao wamenifurahisha zaidi, nitakwambia Clatous Chota Chama, nitakwambia pia na Suleiman Mwalimu, lakini pia bila kumsahau Tanja Kasari kwa sababu amefanya save mbili za hatari zaidi ambazo zingeweza kuifanya Simba ipotee mapema kabisa. Ukiangalia ameweza kuokoa mpira wa Maxi Mpia Nzengeli ulikuwa umeenda golini kabisa, lakini pia aliweza pia kuokoa mpira wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo hawa kwangu mimi wamekuwa wamenifurahisha zaidi.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Yanga wamezimaliza dakika 90 na zile dakika 30 kutimiza dakika 120. Kinyonge kweli kweli, Yanga wameloa, wamechapika, wameumia. Leo wameonyeshwa joto la jiwe, leo wameambiwa kwamba maharage ni mboga na sio kiungio cha kande kama walivyokuwa wanadhani. Kiko wapi? Biga Newcastle linasema maneno mengi, lakini ubora umeanza kupotea. Hivyo ndivyo ambavyo Young Africans wanaanza sasa na wao kuingia chaka. Young Africans wamekutana na kipigo cha mama mkanye mwanao, sitaji mazoea. Mimi naitwa Nicholas John. Nikwambie tu tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.